Tunakosa. Utakabakia Bwana akasema, Bwana akasema, Bwana. Alafu Mungu anakupa mbegu ya kupeleka unaila, alafu unamwambia tumsubiri Bwana. Amsubiri Bwana wakati unapewa hicho hicho 2000. Anza na ulichonacho. Musa akaambiwa una nini mkononi? Sadaka yenye matokeo ni sadaka yenye thamani. Sadaka yenye thamani machoni pa Mungu ni sadaka yenye thamani machoni pako mwenyewe. Sadaka yenye thamani machoni pa Mungu ni sadaka yenye thamani machoni pako mwenyewe. Sadaka yenye thamani machoni pa Mungu ni sadaka yenye thamani machoni pako mwenyewe. Sadaka yenye thamani machoni pa Mungu ni sadaka yenye thamani machoni pako mwenyewe. Uthamani wa sadaka haupimwi kwa wingi au fedha au wingi wa vitu unavyovitoa. Uthamani wa sadaka haupimwi kwa wingi wa fedha au wingi wa vitu unavyovitoa. Uthamani wa sadaka haupimwi kwa wingi wa fedha au wingi wa vitu unavyovitoa, bali uthamani wa ukitoacho unapimwa kwa uthamani wake kwako au machoni pako. Yaani uthamani wa unachokitoa unapimwa uthamani wake machoni pako kwanza. Yaani kile unachokileta mbele za Mungu kiwe na thamani kwako kwanza. Hata kama ni 1000, kama ina uthamani kwako, yani moyo wako ukaonyesha ina thamani mbele za Mungu, ina thamani. Sasa usifikiri huna uwezo wa kutoa 10,000 na Mungu amekupa mbegu ya 1000 ukaidharau. As long umepewa mbegu ya 1000 na ina uthamani kwako, ina uthamani mbele za Mungu. Kwa hiyo unatoa kwa kadri ya ulivyobarikiwa. Unatoa kwa kadri ya ulivyovuna ile mbegu uliyopewa ya kupanda. Mimi nimepewa milioni 10, nitadaiwa katika milioni 10. Wewe umepewa milioni 100, utadaiwa katika milioni 100. Wewe umepewa 100,000, utadaiwa katika 100,000. Wewe umepewa 10,000, utadaiwa katika 10,000. Ila sasa kama nilivyowaambia pale juu, sadaka yenye thamani ni sadaka yenye nguvu sana na matokeo yake huwa makubwa. Kuna baraka ambazo Mungu anatuahidi sana katika Biblia, lakini watu wa Mungu hatuzipati kwa sababu zile baraka haziwezi kuja bila sadaka. Na mifano ipo. Fungua Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na watatu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na watatu.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Toka wewe na jamaa yako. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika jamaa yako. Anampa ahadi za baraka, nitakutajirisha, nitakubariki, utakuwa wa mataifa, utafanya nini? Anapewa nini? Ahadi. Ahadi za kiroho ama za mwilini? Tujibu kanisa, si mmesoma nyie? Hizi na ahadi za rohoni au za mwilini? Ahadi anazopewa ni za mbinguni au za duniani? Alipotoka akaenda mpaka kufika lile eneo, alizipata? Hakuzipata. Lakini ameahidiwa.
Kama wewe ulivyoahidiwa, utajiri wa mataifa utakuwa yako. Yaani umeishia kusoma maandiko tu, lakini mbona zile ahadi hazitekelezeki? Mungu ameahidi, sawa. Hata Abrahamu aliahidiwa, toka nenda. Kikatokea nini? Mwanzo 22:15 mpaka 17.
Malaika wa Bwana akamwita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zako.
Unaona, ahadi alizoahidiwa zinageuka kuwa agano. Agano ni mkataba baina ya yeye na Mungu kwa sadaka ya Isaka. Ahadi alizoahidiwa. Nakumbuka kabla ya kumtoa Isaka, Ibrahimu alikuwa tajiri katika jamaa yao, hakuwa tajiri wa ulimwengu. Na Ibrahimu kabla ya kumtoa Isaka, sio kwamba hakuwa anatoa sadaka. Biblia ukisoma mwenyewe kama ni mwanafunzi mzuri, alikuwa akijenga madhabahu anatoa sadaka. Kakutana na Melkizedeki akampa na zaka. Kajenga madhabahu akifika anatoa sadaka. Sadaka zile hazilimpa utajiri katika jamaa yake. Lakini alipomgusa Isaka akaambiwa utakuwa baba wa mataifa. Ule utajiri ukatoka kuwa wa kitaifa ukaenda kuwa wa kimataifa. Kuna sadaka inayokuweka level uliopo, na kuna sadaka inayokupeleka unatambulika kitaifa, na kuna sadaka inakupeleka unakuwa wa kimataifa. Mimi sipendi kutoa mifano kwenye Biblia tu, najitolea mwenyewe. Ukienda Arusha, kwa walioishi Arusha na wamesikia, kwa sababu nilifahamika Datu, kuna sadaka ilinifanya ukifika kule wanakuambia tunamfahamu. Hawanifahamu kwa sababu ya maombi. Ukienda miji fulani kuna watu wananifahamu, hawafahamu kwa ajili ya maombi. Sadaka ilinitoa Dar es Salaam ikanitangaza miji mbalimbali. Unajulikana kutokana na kiwango chako. Baada ya kugundua Ibrahimu akatoa vile, ile ahadi inageuka kuwa agano na Mungu akalitekeleza. Leo wewe ni mzao wa Ibrahimu kupitia sadaka ya Isaka. Fungua Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hata akafanyaje? Hata akafanyaje? Kupenda ulimwengu haikutosha. Mara ya kwanza nakupa vitu ambavyo ukuwa unajua. Mwambie mwenzako madini ya utajiri. Mwambie madini ya utajiri. Mara ya kwanza Mungu alikuwa anatembea na taifa la Israeli tu, hakuwa na ulimwengu wote. Lakini ili kuupata ulimwengu wote, ili kukupata wewe na wewe na wewe na wewe, ilimgharimu aongeze kiwango cha utoaji. Alipomtoa Yesu mwana wake wa pekee, wote leo tuko hapa kwa sababu ya Yesu. Isingekuwa Yesu, isingekuwa Mungu akapanda kiwango cha utoaji, usingekuwepo hapa. Lakini Mungu alipopanda kiwango cha utoaji, Akaoka hapa. Tena na mfano rahisi kwa tuliooa. Hata wewe ni mwenye mchumba. Yaani nataka kuonyesha nguvu ya sadaka. Mabinti mpo? Twende. Mabinti ambao hawajaolewa mpo? Yule anayekuambia Bwana atafanya njia, wewe mimi tuendelee kuomba. Alafu kuna mimi nakuja. Yaani wa kwanza wanakuja wapambe. Kamata hiyo 200,000 atakuja. Kesho tena nimetuma 500,000, kamata hiyo 500,000 atakuja. Alafu yuko mtu uko naye unamuona tena kwa macho, Bwana atafanya njia. Yaani wewe ukiomba vocha hana, ukiomba hana hata mbegu, yeye kajaa raba shakamanda. Alafu yuko mtu haongei hujamuona, 500,000, 200,000. Moyo wako utaangukia kwa nani? Moyo wako, sema ukweli, utaangukia kwa nani? Oh, hajanipenda sina kitu. Tafuta hela. Hawapendwi kwa raba shaka, wanapendwa kwa, na hiyo ameianzisha Mungu. Alikupenda akamtoa Yesu. Wewe unapendaje bure? Wala sio dhambi. Tutachuma wote, chuma kwanza. Yaani komenti za wamama zitajaa na wanaume ndio hawanitaki tena. Yaani wanaume leo hili kanisa ndio wanapungua. Lakini ukweli tuseme, hata wenye pesa, wale wanawake unaoona wote warembo, wewe unaoona urembo, anakaa kwenye pesa. Hata ua ili lichanue linahitaji maji. Lazima limwagiwe maji lichanue. Sasa nenda na kunena. Huu mfano kaanzisha Mungu mwenyewe. Akaona da, hawa watoto wote na wapataje? Akamweka mwanawe. Huyu mwanamke nampataje? Pamoja na maombi, sadaka inahitajika. Tunakosa. Utakabakia Bwana akasema, Bwana akasema, Bwana. Alafu Mungu anakupa mbegu ya kupeleka unaila, alafu unamwambia tumsubiri Bwana. Amsubiri Bwana wakati unapewa hicho hicho 2,000 mwekee vocha. Anakuelewa hiyo 5,000 mwekee. Wewe unajilinganisha na miwa 500,000. Anataka uanze, akija kwangu ananiambia hapana, nampendea na hizo 5,000 zake. Sasa hata 5,000 yenyewe hutoi. Unasubiri upate zangu ili utoe 200,000, hutapata. Anza na ulichonacho. Musa akaambiwa una nini mkononi?
Imani yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.